Leo tarehe 8 mwezi huu wa Oktoba mwaka 2020, kama mnavyoona mbele yenu hapo, tumekamata magendo mbalimbali. Magendo haya tuliyoyakamata ni sababu tu kubwa ni kwamba wilaya yetu ya Rombo ni wilaya mpakani, inapakana kabisa na nchi ya jirani ya Kenya. Na hapa ninavyoongea nipo katika tarafa ya Tarakea ambayo ndio tarafa ya mpakani kabisa na Kenya kwa upande huu wa nchi yetu, upande wa kaskazini. Tukio lililotuleta leo hapa kama nilivyosema mimi na kama alivyosema watangulizi wangu, lakini mimi nazungumza kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya yetu ya Rombo kwamba kwanza nianze kusema kwamba magendo ni kitu ambacho hakikubaliki. Hakikubaliki kwa sababu mbili. Moja ni kwamba kufanya magendo maana yake kwanza unapitisha mizigo ambayo hatuna uhakika na kile kiwango chake cha ubora ili kuweza kutumika katika nchi yetu. Kwa hiyo unaweza ukapitisha bidhaa ambazo si sahihi au si salama kwa matumizi ya wananchi au kwa matumizi yoyote yale. Hilo la kwanza. Lakini la pili, magendo haya yana athari katika kodi. Na nchi isipopata kodi, maana yake ukifanya magendo unapitisha pembeni pembeni bila kutumia idara zinazotakiwa kama hapa custom, maana yake sasa unakwepa na kodi. Ukikwepa kodi, maana yake unapunguza uwezo wa serikali kuweza kutekeleza masuala mbalimbali ya kijamii na kimaendeleo ya wananchi, na hivyo unadhoofisha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ni sawa tu na uhujumu uchumi haya magendo. Ndio maana katika adhabu zake mojawapo inakuwa ni ya kutaifisha. Tumekamata simu leo PC 2845 kwa leo na tarehe 23 mwezi uliopita, yani mwezi Septemba. Kwa hiyo kwa leo ambao tumekamata jana pale, gari imezuiwa iko pale kituo kikuu cha polisi cha Rombo kinaitwa Mkuu pale. Gari yenyewe ni fuso nyeupe nambari T 386 BQZ ambayo ilikuwa imebeba ndizi. Kwa hiyo mizigo hii ya simu iliyokuwa imefichwa katika bahasha kubwa kwenye viroba karibu 7 vikubwa kabisa, mtoto mwenye miaka 20, 25 au kijana au hata mzee mzee hivi asiyekuwa na nguvu hawezi kubeba hata roba moja. Kwa hiyo tumeikamata iko pale. Wahusika akiwemo dereva na wengine wanashikiliwa pale na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sasa hivi sitawataja majina yao kwa sababu uchunguzi wa kina bado unaendelea, lakini uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba wahusika wako hapa hapa Rombo na tumeshaanza kuwabaini, na wengine ni wanawake. Kwa hiyo hao wanawake wanatumiwa na baadhi ya matajiri wenye nia ovu ya kukwepa kodi katika nchi yetu kusafirisha ndizi, kumbe chini yake wameweka hiyo mizigo yao ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nipende kuwaonya, kuwashauri na kuwaasa wanawake na wananchi wengine kwamba hii hali haikubaliki, na adhabu ambazo tunakuja kuzitoa baadaye zitakuwa ni adhabu kali sana. Tafikia kipindi sasa tunataifisha kila kitu. Najua wananchi wengine wataanza kulalamika, wanawake hawa wanafanya biashara, wanakamatwa na polisi, wanapekuliwa, wanaonewa, lakini sio kweli. Hata hii gari tuliwakamata wahusika wengine wanahusika na biashara hii ni wanawake. Uchunguzi wa kina wa ndani zaidi unaendelea na baadaye taarifa itatolewa kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo mtandao huu tumeshaugundua na tunaendelea na doria katika kila kipenyo, Tarakea, Holili na kwingineko ndani ya wilaya ya Rombo kuhakikisha kwamba hali ya magendo, ya kupitisha magendo, na sio magendo tu, hata wale wahamiaji haramu pia tunaendelea kuwasaka kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo na hakuna jambo kama hilo ambalo litatokea. Sasa kwa wale ambao hawaamini, basi wajaribu kufanya waone kwamba kweli serikali imelala au iko macho. Sisi tunahakikishia kabisa kwamba tuko macho, tutafanya hilo jambo kwa mujibu wa taratibu. Lakini jambo la pili ni kwamba kwanza tunawashukuru wananchi. Wananchi wa Rombo wanaendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, kwa jeshi la polisi na kwa serikali yao, kwamba kila jambo kama hili linapotokea, mfano ni hili, wametoa ushirikiano mkubwa, na sisi tunawaahidi kuwapa ushirikiano wetu na kutunza siri ya wale ambao wanatoa taarifa ili kufanikisha mambo mema kama haya ambao ni ya kuwakamata haya magendo na kuyafikisha katika vyombo vya sheria kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo tuendelee kutoa ushirikiano ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo lazima wananchi wajue kwamba sio kila kinachoingia kwenye nchi yetu ni kitu salama. Kwa hiyo wewe unapoona chochote kimeingia na huna hakika nacho, toa taarifa. Serikali ipo, itafanya kazi kama ambayo imeyafanya leo.
Kwa hiyo mzigo huu wa leo umekamatiwa katika tarafa ya Mashati baada ya kupata taarifa na wananchi wema wakapigia simu vyombo vyetu vya usalama vya wilaya yetu. Kwa hiyo vikanipa taarifa haraka sana, tukakutana, tukaweka huo mtego, ndio wakakamatwa katika eneo la Mashati, tarafa ya Mashati iliyoko katikati ya wilaya ya Rombo. Kwa hiyo baada ya kuwakamata hapo ndio wakafikishwa hapo. Kwa hiyo tumefanya upekuzi ule usiku mzima chini ya uangalizi wa jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vya kamati ya usalama ya wilaya. Ndio pamoja na wenzetu wa TRA tulivyowapigia simu tu wakaja haraka sana kutoka mkoani, akiwepo manager na wasaidizi wake, tukashirikiana kwa pamoja kufanya hiyo kitu. Kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba thamani ya mzigo kwa bei ya soko ni milioni 700 na 299,300. Kwa maana nyingine, kama mzigo huu ungepita bila kukamatwa, maana yake serikali ingekuwa na hasara kwa bei ya soko ya hizo shilingi milioni 700. Kwa hiyo adhabu ambayo imetolewa kama meneja alivyosema, cha kwanza ni kutaifisha huu mzigo. Kwa hiyo mzigo sasa hivi umetaifishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo TRA wataendelea na kazi yao ya kupeleka kama ni kwenye mnada ule ili iweze kuuzwa, fedha zitakazopatikana zitaingia katika mfuko mkuu wa serikali. Lakini na gari yenyewe iliyobeba mzigo huu wa huu mzigo wa magendo ambao umechanganywa na ndizi zilizikuwa zinakwenda Dar es Salaam. Ile gari adhabu yake ni dola 5,000, ndio ambayo wenzetu wa TRA tumeagizana na kushauriana kwamba itatozwa hizo dola 5,000 ambao ni karibu zaidi ya shilingi milioni 12 hivi za Kitanzania, ili iwe onyo wakati mwingine wasiweze kupakia mzigo wa aina hiyo.
Naitwa Gabriel Mwangosi. Mimi ni meneja wa Mamlaka Mapato Tanzania mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kama mnavyoona hapa leo tuna tukio hili la kushuhudia tukio hili ambalo tumeweza kukamata simu nyingi tu ambazo zilikuwa zinapita kwa njia ya magendo. Sasa mimi ningependa tu kutoa angalizo na rai kwa wale wote ambao wanajihusisha na biashara hii ya magendo kwamba biashara ya magendo ina athari kubwa sana. Kwanza upande wa mfanyabiashara mwenyewe, kwa sababu fikiria sasa hivi biashara hii au simu hizi zimekamatwa na zimekamatwa na zitaifishwa. Sasa zikitaifishwa ni hasara kubwa sana kwa upande wa mfanyabiashara ambaye amekuwa akiunda ule mtaji wake kwa muda mrefu mpaka kufikia hapo. Lakini athari nyingine ambayo nayo ni mbaya zaidi ni kwamba hizo simu kama zingeweza kupenya tusingeweza kuziona, zingeweza kuharibu soko letu la ndani ya nchi, hasa kwa wale walipa kodi ambao ni waelekevu, wanyofu, wanaolipia bidhaa zao zinapoingia hapa nchini. Sasa ukiwa na watoto wawili, mmoja atekelezi wajibu unaotakiwa na mwingine anatekeleza, kwa hiyo utakuta mmoja wapo pale unakuwa na mnyonga. Kwa hiyo yule ambaye analipa kodi yake halali angeweza kunyongwa. Lakini vile vile utoaji wa risiti, kwa sababu simu zinapoingia kwa magendo hata risiti utoaji wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo hii inarudisha nyuma juhudi za serikali kuhakikisha kwamba kila mmoja anafuata taratibu na anatoa risiti. Kwa hiyo huo unakuwa ni ugomvi wa kudumu wa muda mrefu, kwa sababu huku umeingiza bila utaratibu na kule mbele lazima utataka kuuza bila risiti. Sasa kwa mzalendo ni vizuri tutumie taratibu za sheria zilizopo tuweze kulipia simu zetu au bidhaa zote tunazoingiza, na sisi TRA tuko macho sasa hivi. Lakini vile vile nipende kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Rombo kwa sababu tangu amefika amekuwa bega kwa bega na sisi kufanya hii kazi ya kufuatilia magendo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.